Mwaisa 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 aka Nyonyoma, nadhani mtakuwa mmemsikia sana huyu jamaa, anatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram ndo ambako Nyonyoma bwana Mwaisa ndo alikopatia ile jina. Na huyu jamaa azi special inaeleweka, ametokea mkoa wa Mbeya ambako wanatokea Wanyakyusa, Wandali, Wakinga wengi huko. Ya, na tunajua huyu jamaa ni Mnyakyusa, ndugu yake Kashiri. Na Nyonyoma amekuja kutrendi sana, amekuja kuwashika mafans wengi huko Instagram kutokana na lugha ya Kinyakyusa. We Nyonyoma wewe, naanza na push up kwanza. Nini unajua Nyonyoma?
Macho fulani Mwaisa ya kumchomoa wallet. Soka baba. Sababu pachelewi kuombera za kusuka. Ila pisi kali, pisi kali Mwaisa. Ndio pisi hizi Mwaisa.
Ndo anakusikiliza sasa.
Ah, yaani ndo nimalize Mwaisa. We. Tuongozane sasa na wewe mtu mbalile. Bless Mwaisa. Kwa nini tuishi kinyonge?
Ya, ni moja ya vijana ambao wamejizolea umaarufu mkubwa hapa Tanzania.
Imeisha hiyo Mwaisa.
Na unavyojua kwamba watu wengi walikuwa wanajiuliza Mwaisa ametumia muda gani kubuni nanilia kuongea Kinyakyusa afu kuwatumia wanyama kama nyani kuwa kigezo cha kufikisha ujumbe kwa hadhira. Unajua ni kitu ambacho amebuni sana na amekaa. Nahisi tumpe pongezi yake bwana Mwaisa aka Nyonyoma kwa kufanya kazi nzuri, kufurahisha na kuburudisha Watanzania wengi. Nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. Naomba uniambie kwanza kichekesho au kituko cha Mwaisa ambacho ukiingia hata kwenye Instagram yake ni cha kwanza na the first, unaweza ukakicheki na ukaenjoy whole day ukatokwa na stress. Mwaisa ni mtu balaa bwana Nyonyoma. Soka hapo hapo we Wanyakyusa.